Ndio wale ulama walikuwa wakiita jahilia period, the period of ignorance. Kulikuwa na ujinga mwingi sana Maka. Baba amchukua binti yake anakwenda kumzika. Mtu mzima na akili yake anachukua tende anaziunganisha unganisha, kisha anatengeza sura ya mwanadamu, asema huyu ni nani? Ni Mungu wangu. Akilemewa na njaa na hakuna chakula karibu, yuachukua tende yule ambaye kwamba ni Mungu wake, yuwafanya nini? Yuwala. Wakati Waislamu walipokuwa wanateswa, wanadhalilishwa, wanafanyiwa kila makri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nendeni wapi? Habash. First migration, hijra ya kwanza Waislamu waligura kwenda wapi? Ethiopia. Walikwenda kutafuta walienda kama wakimbizi. Baada ya kufika kule tunapopataka sasa, walikuwa na mfalme Najash, na Najash hakuwa Muislamu, twaelewa, alikuwa na dini ambayo kwamba si yetu, si dharura kuitaja, lakini yale matendo yaliyokuwa yakiendelea pale, akhlaq za wale Waislamu zilimvutia Najash na akaelewa ya kwamba hawa watu wana dini ya ukweli. Tuko pamoja? Twaiona nguvu ya Iqra. Bora tusome na tusome sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikia katika jambo kama hili. Vijana Mungu akawapa ilhamu, mukawa muna hima ya kutaka kujijua na vile vile kumjua Mungu wenu na kujua msimamo wenu katika maisha. Kwa hivyo hino ni katika neema kubwa vijana, mimi nawapongeza pakubwa sana. Kwa hivyo vile vile leo tuna mgeni ambaye nafikiri ile chimba chimba yenu ile kila siku anakuja mwingine kuliko mwingine. Kwa hivyo leo tuko na Maalim Baishe. Bwana huyu ambaye tuko naye hapa leo ni miaka 24 kazi yake ni hii, kuhudumia wa vijana. 24 years yeye miaka 24 anahudumia vijana, kuwasomesha na kuwapa taaluma. Vile vile yeye ni chairman wa Kenya National of Teachers Mombasa. Hapa Mombasa yeye ni mmoja katika vice chairman wa katika Kenya National Muslim Teachers. Vile vile tumebahatika bwana huyu huyu yeye ni motivational speaker. Kwa hivyo ni 608 in 1. Kwa hivyo semina mbalimbali huwa bwana Sheikh Baishe huwa lazima awe apa, atafika katika mahali kama pale, atakuwa ni kiungo kikubwa sana. Kwa hivyo leo tumebahatika alhamdulillah, baada kujua mwanzo ni mwanafunzi wa Maalim Muhsin, kisha ni mwalimu wa Lahmad bin Lahmad yuko hapa pia. Kwa hivyo ukizunguka kwa huku ukija kwa huku waona you belong hapa yeye. Kwa hivyo mimi nataka tumuoneshe na yeye Maalim Baishe kama na sisi msimamo wetu, kama wewe ni mwalimu basi kama si sisi ni wanafunzi, let us show him our stand. Naelekea wapi nyinyi mwajua? Tumefahamiana vijana eh? Haya, hebu tumuoneshe sisi standi yetu, sisi tuko wapi. Kama wewe ni mwalimu basi sisi uone kweli tuko nyuma yako kama wanafunzi. Testing, testing. Subhanallah. Bado nyuma haijamfikia bado. Ali, niko na wewe leo. Subhanallah. Subhanallah. Tuko tayari sasa. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah.
Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kutoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi tuwe pamoja na nyinyi katika siku hii katika kiwanja ambacho kwamba ni kiwanja kitakatifu, sehemu ambazo kwamba ni katika sehemu bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairul biqai almasajidu, viwanja bora, maeneo ambayo kwamba ni maeneo matukufu na maeneo yenye fadhila ni misikiti. Na pengine tumekuwa tukijiuliza siku nyingi, kwa nini chairman wetu, mzee wetu pamoja na viongozi wenzake wafanye jambo hili ndani ya msikiti? Msikiti una kazi nyingi na hatuko hapa kuzungumzia kazi za msikiti, lakini miongoni mwa kazi kubwa ya msikiti, msikiti ni learning center, kituo cha ilmu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na halakati nyingi ndani ya msikiti wake, akiwafundisha maswahaba sehemu mbalimbali za maisha yao, kwa sababu Uislamu si kuswali, Uislamu si kufunga, Uislamu ni maisha kamili ya mwanadamu. Islam is a complete way of life. Hakuna sehemu ya maisha yangu na hakuna sehemu ya maisha yako ambayo kwamba Uislamu haikuiangazia. So maisha yetu yote yako ndani ya Uislamu. Ndio ukaona waandalizi wa fikra kama hii wakaifanya ndani ya msikiti ili kuhuisha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufanya vikao kama hivi vya harakati ya dini. Mimi natoa shukrani kwao kwa kunialika ili tujumuike pamoja, na mimi na waombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kufaulu. Manake sehemu ya kufaulu washafaulu. Mimi nimekuwa nikiangalia kwenye YouTube na nimeona harakati kubwa sana. Kwa hivyo masala kwamba tushafaulu hayapo, harakati zimefaulu, sisi twaomba tuzidi kufaulu. Kwa hivyo chairman, twawashukuru sana kwa harakati kama hii. Jambo lingine ambalo kwamba pia tunafaa kujiuliza, kwa nini kuwekwe vijana age yenu? Kwa nini mletwe hapa? Kuna sababu kubwa sana, na sitaisoma hadithi yote, lakini nitakuonesha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akithamini vijana na alikuwa karibu nao na alikuwa akiwasomesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake tukufu aliwahi kumfundisha kijana akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, young man, youth, Inni uallimuka kalimatin, hakika yangu mimi Muhammad nitakufundisha wewe nini? Maneno. Ihfadhillaha yahfadhuka, mpaka mwisho. Si mada kwa leo, lakini nataka kukuonesha vitu viwili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akispendi time yake na vijana. Ndio ukaona Mandhry Motivational Group ina spend time nyingi sana na nyinyi. Si fikra yao, ni dini, ni Uislamu na ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukaona pale kukatumika neno inni uallimuka kalimatin, hakika yangu mimi nitakufundisha wewe. Kwa hivyo haya masomo tunayoyafanya ya kuwafanyia vijana ni sunna kubwa kwa waanzilishi wa fikra kama hini, na sisi tunao attend hizi lesson tunapata sunna ya yule kijana ambaye kwamba alikuwa akifundishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu ya leo ni kuhusu ilmu, inahusu ilmu.
Afwan Sheikh Baishe. Sasa yale yatakayosomeshwa leo na yale tulosoma wiki jana, wiki ijayo muwe makini hivi sasa message gani anayo atakawapa. Wiki ijayo tuna watu zawadi za aina nne. Kuna yule Sheikh Ali Kaha, kuna yule mafikiri wa Omani, kuna yule ambaye atakawapa vijana wote ambao watahudhuria hapa, kuna yule ambaye anatoa shelves zile za bookshelves ambazo wiki ijayo zitakuwa hapa. Kwa hivyo kuweni na makini, ana ujumbe gani Sheikh Baishe leo? Jazakumullah khair. Afwan.
Shukran chairman. Kwa hivyo leo insha Allahu taala tutazungumzia Iqra, a clarion call for Muslim Umma. Sisi tunasoma skuli na tunasoma madrasa, tumesomeshwa Ijazul Quran, miraculous nature of the Holy Quran. Kama kuna kitabu ambacho kwamba kina maajabu makubwa zaidi ulimwenguni na kisichoshindwa na kitabu chengine chochote, basi ni Quran. Iqra ni aya katika sura Alaq. Iqra ni katika aya tano za mwanzo zilizoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiwa Cave Hira. Hatutazipitia aya zote tano, sisi tutasaki kwa Iqra kisha na aya ya pili. Iqra, soma. Iqra, read, recite, proclaim. Tumesema kwamba Qur'ani ni kitabu cha maajabu. Neno moja peke yake limekuwa ni aya. Vasi ya kwanza ya sura Al-Alaq ni Iqra, just one word. Neno hili moja lateremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Iqra, soma. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kila akiambiwa soma, jibu lake ni nini? Ma ana biqari'in. Tumepata nini hapa? Kuna mwalimu na kuna mwanafunzi. Iqra, mwalimu ni Angel Jibril alayhi salam. Iqra, kuna mwanafunzi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ufafanuzi tuambiwa tusome.
Tusome nini? Tusome kwa nani? Tusome wapi? Tusome vipi? Na hii neno ikra lina maswali mengi sana ndani yake ambayo kwamba hayo maswali yaweza kutufanya tusizungumzie mengine ambayo kwamba yako mbele. Kwa hivyo tutayawacha haya maswali. Iqra, soma. Soma vipi? Soma kwa suluk gani? Soma ili upate maarufu, soma ili upate kazi, soma ili uweze kuendeleza maisha yako. Soma kwa sababu gani? Bismi rabbika alladhi khalaq. Soma kwa jina la Mola wako, Mola mlezi ambaye kwamba ameumba. So ina maana mtoto wa Kiislamu anapokwenda madrasa kusoma, anapohudhuria katika halakati za ilmu kama hii mandri, ama umehudhuria darasani, ama umeenda zako shule kusoma, ama uko online unaangalia khutba katika YouTube, ile pia ni kusoma. Siku hizi tunasoma online na face to face, zote hizo ni sampuli za kusoma. Masomo yako yajengwe katika ikhlas, ya kwamba nasoma kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nielewe ya kwamba kusoma si option. Muislamu yoyote, haswatan sisi watoto, sisi vijana, tusiwe na fikra ya kwamba nikienda kusoma huwa nina khiari. Kusoma ni amri. Tuna mashekhe na waona hapa, tukisema ikra ni fi'lul amri. Kwa hivyo hini tunatakikana tusome, na katika vitabu vilivyoteremshwa, mimi katika kuuliza uliza kwangu naambiwa ni Qur'ani peke yake ambayo kwamba imekuja na aya ya kumwambia mwanadamu afanye nini? Asome. Kuna sababu yoyote ya kutufanya sisi vijana wa Kiislamu tusiende madrasa kusoma? Hakuna. Kuna sababu yoyote ya sisi vijana wa Kiislamu tusiende shule kusoma? Hakuna. Nilimsikiza ndugu yangu wakati ya jalsa iliyopita akituelezea ndugu Lahmadi akiwaambia ilmu zote hizi ni zetu. Kuamua kugawanya, oh, hii ni elimu ya dini, hii ni elimu ya dunia, hayo ni yetu sisi. Lakini Uislamu ni maisha kamili. Tuko pamoja? Tumeambiwa Baishe ana mwalimu wake na mwalimu wangu yuko mbele. Mimi naitwa Baishe Muhammad kama mlivyojulishwa, nimesoma Kikoani Primary School. Katika walimu waliokuwa wakinisomesha na waliokuwa wakinipenda na wakinifuatiliza kwa karibu, wakihakikisha kwamba nasoma sawa sawa, ni mzee wangu, mwalimu wangu Maalim Muhsin. Kwa hivyo leo hii, kwa sababu tulifata mafundisho ya walimu wetu, wazee wetu, leo na sisi tuwaitwa nani? Walimu. Upande wa kulia tumetajiwa ndugu yangu Lahmadi kwamba ni mwanafunzi wa Baishe. Ni kweli nimemsomesha Quba Muslim School 1999, nilikuwa niko pale. Nimemsomesha si yeye tu, na wengine wengi, madaktari, mawakili, mainjinia, mmoja injinia yuko mbele hapa, na kila nyanja tumetoa watu, alhamdulillah. Kwa sababu gani? Walikubali kusikiza mwongozo wa mwalimu, wakafata mielekeo ya kisawasawa, leo wamekuwa mainjinia. Na sisi kina Baishe tulimsikiza Maalim Muhsin, leo tumekuwa ni walimu, tumekuwa ni head teachers na tunaongoza vituo vya elimu. Kwa hivyo ikra ni kwamba tusomeni, na tumesema ya kwamba ikra hakuna khiari, hatumsomei baba, Hatuendi kusoma kwa sababu ya mama, wala hatuendi kusoma kwa sababu yoyote. Twaenda kusoma kwa sababu ni Uislamu umetuambia tufanye nini? Tusome. Tumetumia neno pale clarion call. Iqra tushaielewa na twaielewa tangu kitambo. Clarion call ni nini? Hii ni a very clear message of all instruction about what action is needed. Tukisema clarion call ni ujumbe ambao kwamba unaletwa kwetu na ujumbe huo uko wazi kabisa ukituelekeza jambo fulani tulifanye. Kwa hivyo kwa leo jambo lile ambalo kwamba tunalizungumzia na ambalo kwamba tunafaa tulifanye ni kusoma. Pengine tuseme kusoma ni nini? Ama twasoma kwa muda gani? Learning is a continuous process. Kusoma hakuna kikomo. Sawa sawa, tuambiwa tukizaliwa mpaka kifo chetu basi ni lazima tuwe ndani ya nini? Ya masomo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallama baada tu ya kupawa ujumbe wa Iqra, soma, miaka 23 ilikuwa kazi yake ni kusoma na kusomesha. Yeye alikuwa akisoma kwa Angel Jibril, anachosoma yu akisomesha. Kwa hivyo sunna yetu sisi tunafaa tusome kisha tusomeshe. Nikisema tusomeshe haina maana sote tuingie madrasa tusomeshe. Hatutaki maustadhi peke yake. Ama sote tuingie shule tusomeshe. Hatutaki walimu wa skuli ama malecturer wa university peke yake. Kuna watu wengi ambao kwamba tunawataka, tutawaona mbele. Sasa kusoma twasoma vipi? Hii Iqra twasoma kivipi? Iqra katika kusoma ilmu yoyote huwa ina mambo matatu. Huwa kuna knowledge, kuna skills na kuna values. Nitakupa mfano ili iwe rahisi sisi kwetu kuelewa. Tuko madrasa sisi twasomeshwa masala ya fiqhi, na katika kusomesha masala ya fiqhi tuko katika babul wudhui. Kwa hivyo ustadhi watusomesha kutawadha, lakini kule kutawadha yuwatusomesha tu katika kitabu. Sawa? Hiyo ni knowledge umepata. Lakini atakapokupeleka sehemu ya kutawadha, mutawadhe pamoja, ama baada ya kukusomesha wewe uwe na uwezo wa kutawadha kisawasawa, hiyo ni skill umepata. Kwa hivyo una elimu na una ujuzi. Baada ya kuwa na elimu na ujuzi, watakikana uwe na values. Values ni maadili. Katika kutawadha tunapata value gani? Cleanliness. Tunakuwa waswafi na tunajichunga katika mwili wetu, time zote tuwe katika twahara ili tuweze kufanya nini? Kuswali. Kwa hivyo ilmu, kuna knowledge, kuna skills, kuna values. Walillahi alhamd, twashukuru, twasoma na tuko na ujuzi mwingi katika masomo yetu, lakini la kusikitisha zaidi hapa kwa values ndio ambapo kwamba kidogo kumedorora. Watoto wetu wanasoma madrasa, watoto wetu wanasoma skuli, lakini ukiangalia katika miji yetu ambaye kwamba wengi ni sisi Waislamu, utakuta mengi ya matata yafanywa na watoto wa Kiislamu. Ina maana katika zile sehemu tatu za masomo, hili la tatu la values hatujalichukulia uzito. Mtaala mpya wa CBC, si tuko katika era ya CBC? Najua wengine labda ni wa 844, lakini wengi tuko katika CBC. Katika CBC Kuna component, kuna sehemu imeingizwa ndani inaitwa value based education. Wale walimu wanapowasomesha wanafanya infusion ya values. Kama tumeangalia kwa mawakini, watoto wa sasa wa nursery hawa wako grade 1, 2, 3 mpaka grade 6, utawaona wanaweza kusalimia watu, wakikosea wanaweza kukwambia sorry, wanaweza kukwambia welcome. Kwa hivyo kuna values fulani ambazo kwamba zinakuwa infused pale, na hizi values ambazo kwamba hawa mascholars wameamua waziingize ndani pale kwamba watoto lazima wasomeshwe values zatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nikakwambia ilmu ina values, asema innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si lingine mimi Mtume Muhammad nimeletwa kwenu nikamilishe tabia njema. Ina maana mitume waliopita katika meseji yao walikuwa wakifundisha watu tabia njema. Kwa hivyo mtume amekuja kukamilisha hii tabia njema. Kwa hivyo tunawaomba watoto wetu wazuri, wakati tunapokuwa madrasa tunasoma, wakati tunapokuwa shule tunasoma, tusisahau aspect ya values. Values ni kitu kikubwa sana, na value ndio kitu ambacho kwamba kinakupa thamani kubwa sana katika jamii. Wazazi wana spend pesa nyingi sana kwa sababu yetu. Tunapewa fare kwenda mashule, tunapewa pesa za break time, tunapewa pesa za lunch, tunanunuliwa vitabu na resources nyingi sana zinatumika kwa sababu ya sisi kusoma. Ni jambo la kusikitisha ikiwa sisi tutafika madrasa kisha tusisome kisawasawa. Ndio mmoja katika wale shuara akasema, iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum wa innama ghanimatul insani shababuhu wal khusru fi tawani. Na watahadharisha antuhmilu awqatakum, kupoteza wakati wenu. Wakati ukienda haurudi tena. Ikiwa sasa hatutasoma kisawasawa, kwa sababu tushaelewa kwamba kusoma ni ibada, nikienda madrasa napata thawabu, nikienda shule napata thawabu. Sasa baada ya kufika shule usipoteze wakati wako. Fatandamu yauman ala ma fatakum, utakuja kujuta mbeleni huko kwa zile siku ambazo kwamba zimefanya nini, zimepotea. Tusome sawa sawa, tusikilize walimu wetu, tuwasikize mashehe wetu ili tuweze kufaulu. Na walillahi alhamd, katika watoto ambao kwamba tumesomesha na tukaona wana akili mzuri na wanashika haraka ni watoto sisi wa Kiislamu. Hakuna mushkili huo kabisa. Na kituo chochote cha kielimu ukiona watoto wa Kiislamu hawafanyi vizuri, basi si kwamba ni akili zao ni mbaya. Mara nyingi huwa tatizo liko kwenye values. Discipline labda pale mahali ina shida. Nitakupa mfano mimi wa Majengo Primary School. Nikienda Majengo Primary School January 2017, KCPE 2016, wale watoto walipata mean score ya 186. Nikipewa zile result zimekuja, nikiangalia ile nominal roll, watoto waliofanya mtihani ilikuwa ni takriban 81. Katika watoto 81 hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye kwamba aliscore 200 marks. Wote walikuwa below 200. Kwa sababu gani? Shule ilikuwa haina values. Watoto pale matata, hakuna heshima kwa wazazi na kwa walimu. Wengi wao wanatumia vitu ambavyo kwamba havifai kutumiwa.
Na matatizo, kila akhlaki ambazo kwamba haziridhishi zilikuwa pale. Lakini baada ya kushikana na Board of Management ya Majengo Primary School na kuwaleta karibu walimu wetu na wazazi na kufanya talks hizi ambazo kwamba zinaendelea hapa, tukiondoka Majengo Primary School, mean score ilikuwa 254. Kutoka 186 mpaka 254, na wanafunzi pale almost 90% ni Waislamu. Individual scores, watoto wengi walikuwa wana score 300 and above. Wamepata scholarship, wamepata watu binafsi wamewafadhili. Ukienda Alfarsi, watoto wanaongoza wa Majengo Primary School. Ukienda Mama Ngina, Majengo Primary School. Ukienda Alidina, Majengo Primary School. Ile shule ambayo kwamba ilikuwa ikiitwa mbaya ya watoto ambao kwamba hawasikii, watoto ambao kwamba hawaperform, kwa sababu walipoamua kuwa na values za kisawasawa, education standard ikaenda wapi? Ikaenda juu. Hakuna kitu kikubwa katika maisha ya mtoto wa Kiislamu kama akhlaq mzuri. Tabia njema ndio kila kitu, na ukiwa na tabia mzuri, akili yako inakuwa nzuri na bongo lako linafunguka, na Mwenyezi Mungu anatia nuru katika kifua chako. Alilmu nurun wa ilmu Allahi la yuhda liasin. Ilmu ni nuru, education is light. Sasa ikiwa tuambiwa hii elimu ni nuru, unaambiwa hii nuru sasa la yuhda liasin, haimuongozi, haimnufaishi, haimsaidii yule ambaye kwamba ana matendo mabaya. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuna umuhimu sana watoto wetu wazuri tusome, na katika kusoma kwetu isiwe ni kusoma tu, tusome tupate knowledge, tusome tuwe na skills, tusome tuwe na values. Elimu yetu itakuwa complete. Tukiwacha mmoja katika hivyo vitatu, elimu yetu itakuwa ina upungufu. Kikoani Primary School almost 90% hivyo hivyo ni watoto wetu. Nikienda pale mean score 188, watoto wanafeli kupitisha kiasi. Tulipoondoka mean score 246, kutoka 188 mpaka 246. Waliamua kusikiza walimu, waliamua kuwa na matendo mazuri na akhlaki njema, performance ikaenda juu. Tukitaka kujibadilisha sisi wenyewe binafsi, mimi mwanafunzi wa Mandhry nataka mimi kubadilika, siwezi kubadilika na siwezi kuwa mwanafunzi mwenye manufaa mbeleni ikiwa sina ilmu. Ukitaka kuwa na family nzuri, immediate family yako, uwe na mke mzuri, uwe na watoto wazuri, ni lazima uwe na ilmu. Na ikiwa ni watoto wetu wale wa kike, binti zetu, wakitaka kuwa na waume wazuri na waruzukiwe watoto wazuri, ni lazima wawe na ilmu. Na ilmu ndiyo ambayo kwamba inaleta mabadiliko bila ya bahati nasibu. Mimi nitakupa mifano ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alivyoleta mabadiliko kwa Iqra. Hii tusome hii tunayoambiwa, tutatoa baadhi ya mfano kuonesha ya kwamba jamii ya Kiislamu ilibadilishwa kwa Iqra. Si tushamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu, asema yeye alitumilizwa nani? Mualliman, alitumilizwa ni mwalimu. Baada ya kwamba anapata ujumbe kutoka kwa Jibril alayhi salam, alikuwa akifundisha maswahaba zake. Alikuwa akiwafundisha katika mazingira gani? Na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam apewa utume kisha kwanza asipewe swala, apewe ambiwe Iqra? Na sisi tunajua swala ndiyo imaduddin, nguzo ya dini ni nini? Ni swala.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam first revelation, wahi wa kwanza, asiambiwe nenda kawafundishe maswahaba zako, nenda kaufundishe umati wako kuswali? Hakuna swala bila ya ilmu. Tuko pamoja? Ndio ukaona huu ujumbe wa ilmu umekuja. Na kwa nini aambiwe ikra? Environment ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo kwa wakati ule ilikuwa ni corrupted environment, polluted environment, mazingira ambayo kwamba yamechafuka, yana uchafuzi mwingi sana. Ndio wale ulama walikuwa wakiita jahilia period, the period of ignorance. Kulikuwa na ujinga mwingi sana Maka. Baba amchukua binti yake anakwenda kumzika. Mtu mzima na akili yake anachukua tende, anaziunganisha unganisha, kisha anatengeza sura ya mwanadamu, asema huyu ni nani? Ni Mungu wangu. Akilemewa na njaa na hakuna chakula karibu, yuachukua tende yule ambaye kwamba ni Mungu wake, yuwafanya nini? Yuwala. Waiona jahilia hiyo? Wauona ujinga huo? Wamzika binti yako, wala tende, tende ambayo kwamba umemuumba nani? Mungu bandia. Sasa ujinga huu uliondolewa na nini? Ujinga huu uliondolewa na Iqra. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliusomesha umma, akauamsha umma mpaka ukawa na tauhid, ukamwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukaondoka katika ujinga. Twende Abyssinia, jina la zamani hili, jina la sasa ni Ethiopia. Habash ni nchi ambayo kwamba iko hapa kwetu Afrika. Si mnasoma katika social studies? Ethiopia iko wapi? Afrika. Wakati Waislamu walipokuwa wanateswa, wanadhalilishwa, wanafanyiwa kila makri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nendeni wapi? Habash. First migration, hijra ya kwanza, Waislamu waligura kwenda wapi? Ethiopia. Walikwenda kutafuta walienda kama wakimbizi. Baada ya kufika kule tunapopataka sasa, walikuwa na mfalme Najash, na Najash hakuwa Muislamu, twaelewa, alikuwa na dini ambayo kwamba si yetu, si dharura kuitaja, lakini yale matendo yaliyokuwa yakiendelea pale, akhlaq za wale Waislamu zilimvutia Najash, na akaelewa ya kwamba hawa watu wana dini ya ukweli. Hajafanyiwa dawa, hajalinganiwa awe Muislamu. Wale wamekwenda ni wakimbizi, watamfata mfalme wamlingania awe Muislamu? Ni mapema sana. Lakini vile walivyokuwa wanajiconduct, their way of life, Najashi mwenyewe alijua hii ndiyo dini ya nini? Ya ukweli. Mwisho wake natija ilitokea nini? Najash alisilimu. Waislamu, wageni, wakimbizi, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilmu yao walioipata kule, walipoingia tu Ethiopia, natija yake ilikuwa ni mfalme afanye nini? Asilimu. Wewe una uwezo wa kusoma na tusome zisomeke, na ukambadilisha president wa Kenya akawa nani? Muislamu. Tuko pamoja? Hiyo ndiyo power ya Iqra, hiyo ndiyo nguvu kubwa ya Iqra. Kwa hivyo tumeiona Iqra imeibadilisha Makka, imekuwa mji mtukufu Baladul Amin, ulimwengu mzima unaenda kule, na kuna harakati nyingi sana mzuri za kidini zinaendelea kule. Mus'ab bin Umair, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kijana naye, first ambassador, balozi wa kwanza wa Mtume. Bai'atul Aqaba Zilikuwa mbili, kuna Bai'atul Aqaba ya kwanza na ya pili. Wale vijana wa Madina walimrequest Mtume sallallahu alaihi wasallam awape mtu ili awafundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa nani? Mus'ab bin Umair. Alipoenda Madina kule, kijana huyu sahaba mtukufu akawafundisha wale na akaleta halakati mzuri. By the time Mtume sallallahu alaihi wasallama yuafika Madina, kuna namba fulani ya watu kule Madina tayari ishafanya nini? Ishasilimu. Nani analeta mabadiliko? Kijana mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Twaiona nguvu ya Iqra. Bora tusome na tusome sawa sawa. Tuko pamoja eh? Sasa sisi kizazi cha sasa tunafaa pia tulete mabadiliko maeneo tunayoishi, kama ni Old Town, eneo lolote lile ambalo kwamba utaishi, tulete mabadiliko katika nchi yetu na tulete mabadiliko katika dunia yote. Sisi twahitajia mashehe, sisi twahitajia mainjinia, sisi twahitajia electricians waliosoma kisawasawa mpaka labda wakapata madigrii katika maeneo hayo. Twataka kila ambaye kwamba anastahiki katika jamii. Tusiwe katika maisha yale ambayo kwamba tunajisifu kwa jambo ambalo kwamba haliko katika chini ya milki yetu. Wengi wa watoto wetu wana tabia ya kusema babangu mimi ni daktari, babangu mimi ni Sheikhul Balad, yeye ndio shekhe mkubwa hapa Mombasa. Mamangu mimi ni pilot. Wasifu wazazi wako. Innal fata man yaqulu ha ana dha, laisa alfata man yaqulu kana abi. Hakika kijana wa kweli mwenye mwelekeo, mwenye manufaa kwa maisha yake na mwenye kwa manufaa kwa umma ni yule ambaye kwamba anasema ha anadha, mimi hapa ni daktari. Babangu alikuwa daktari na mimi sasa ni nani? Ni daktari. Kwa sababu umefata nini? Iqra. Babangu alikuwa shekhe mkubwa sana hapa katika mji wa Mombasa, na mimi sasa ni nani? Ni shekhe mkubwa. Babangu alikuwa pilot na mimi ni nani sasa? Ni pilot. Tusiwe watoto ambayo kwamba tunasifu wazazi wetu, lakini sisi hatuna natija yoyote katika jamii. Hakuna kitu kibaya, nimesema nyuma, kama kupoteza wakati. Waman fatahu taalimu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi. Hayatul fata wallahi bililmi wattuqa, mpaka mwisho. Yoyote yule ambaye kwamba fatahu taalimu, itamponyoka yeye ilmu, halakati za dini na halakati za masomo kama hizi za Mandhry Motivation, kwenda madrasa kusoma, kwenda kusikiza darasa, kwenda skuli, ukimaliza primary uende secondary, ukimaliza secondary uende university, ukimaliza university uendelee na masters degree, uende na PhD na uwe multi skilled. Ulimwengu hautaki msomi ambaye kwamba ameelekea mahali pamoja. Tunaelewana? Twataka daktari ambaye kwamba ni daktari na ni shekhe, na yawezekana. Mwakumbuka tulikuwa na rais hapa jirani Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, alikuwa ni president wa Tanzania. Ikifika Ijumaa yuonekana yuwapanda nini? Mimbar ya hutubu. Multi skilled. Tuko pamoja?
Kwa hivyo tunataka muwe na juhudi kubwa ndani ya madrasa na muwe na juhudi kubwa ndani ya shule, ili tuwe na wanafunzi, tuwe na vizazi ambavyo kwamba ni multi skilled. Sasa kupata kazi ni shida. Ikiwa umesoma wewe injinia, kuna mainjinia wengi wanatafuta hiyo nafasi. Lakini ikiwa wewe ni injinia na umesoma ICT, sasa ushakuwa wewe ni tofauti na yule injinia mwingine. Wajulikana wewe ni injinia, na tukiwa na dharura yote ya mambo ya kompyuta, wewe pia uko sawa. Nafasi tutakupa, tutampa nani? Tutakupa wewe. Kwa hivyo tusipoteze wakati wetu. Ndio hapa tukaambiwa ya kwamba yoyote yule ambaye kwamba atakuwa anapoteza wakati, basi twastahiki fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, tumpigie takbira 4. Waelewa maana ya kupiga takbira 4 ni nini? Mnaweza nisaidia? Tukisema yule ambaye kwamba anadharau mambo ya kusoma madrasa, anadharau mambo ya kusoma shule, sawa ni tumpigie takbira 4. Twaelewa maana yake? Maana ya ndani kupigiwa takbira 4 ni nini? Naam, karibu. Aswaliwe swala ya maiti. Swala ya maiti ina takbira 4. Sasa ikiwa twasema huyu mwenye kufanya machezo katika madrasa, enda madrasa kumsumbua ustadhi, enda madrasa kusumbua wenzake, enda shule kumsumbua mwalimu, kusumbua wenzake wasisome, afaa apigiwe takbira 4. Na tumeambiwa na ndugu yetu pale ya kwamba anaipigiwa takbira 4 ina maana kuna swala ya maiti. Sasa ikiwa kuna swala ya maiti, lazima kuwe na nani hapo? Kuwe na maiti. So maana ya ndani ni kwamba yoyote yule ambaye kwamba anadharau ikra, anapuuza mambo ya kusoma ilmu zote, basi huyo ni maiti. Tuko pamoja? Nimeona hapa tukiwa na pledge yetu, the pledge of Al-Mandhry Motivation Group. Sikuishika yote, lakini imeanza here we are. Si ni kweli? Kisha tukasema mambo mengi sana. Ile ni dhamana wachukua wewe, tena dhamana ile waichukua ndani ya msikiti, kwamba wewe uko tayari kufanya bidii na kubadilika na kubadilisha umma. Na umechukua dhamana ya kwamba wewe si kijana ambaye kwamba ni maiti. Wewe ni kijana hai, una nguvu na una aqlu salim, akili yako mzuri kabisa. Kwa hivyo tunaomba watoto wetu tufanye bidii katika mambo ya masomo, na tukielewa ya kwamba umma unataka wasomi katika nyanja zote, na umma ambao kwamba hauna wasomi ni umma ambao kwamba umekufa. Kwa sababu ikiwa mimi kijana A napigiwa takbira 4, kijana B anapigiwa takbira 4, kijana C anapigiwa takbira 4, inamaanisha umma wa Kiislamu unafaa upigiwe takbira 4 ni umma mayiti. Ni kweli jamani, watoto wetu wazuri, sisi ni umma mayiti? Sisi ni umma mayiti? Sisi watoto wazuri wa Kiislamu twafaa tupigiwe takbira 4? Kwa hivyo jukumu letu ni lipi na tutachukua hatua gani tusipigiwe hizi takbira 4? Naomba tupate wawili watatu wa kuonyesha kwamba sisi si vijana mayit na sisi hatutayarishi umma mayit. Kwa sababu ikiwa walimu ma head teachers tuko nao sasa 2024, mainjinia tuko nao sasa 2024, walezi wetu bora ambao kwamba wana fikra nzuri, mzee wetu chairman yuko sasa 2024. Baada ya sisi kuondoka, nani mbele yuaje? Na hatuwezi wapata hawa mbele ikiwa hatuna bidii katika mambo gani? Mambo ya kusoma. Sasa twafanya nini kuhakikisha sisi hatutakuwa na watoto maiti na hatutakuwa na umma maiti? Nipate wawili watatu, yani uniambie tutafanya nini Ili sisi tusiwe watoto ambayo kwamba hatuna elimu? Tutafanya nini ili tuhakikishe ya kwamba mbeleni tutakuwa na umma wa Kiislamu ambao kwamba ni umma una wasomi? Kama nimeeleweka.
Bismillah. Umemfahamu vizuri?
Tuanze na ya kwanza. Tutafanya nini sisi tuwe vijana ambao kwamba tunasoma madrasa sawasawa, tunasoma shule sawasawa, mbeleni tuwe ni watu wenye manufaa? Naam.
Simama. Simama. Simama.
Tutakuwa na values. Asante sana. Kama tulivyosema, ilmu bila ya maadili, hiyo elimu haina maana. Asante sana. Na tukasema tukiwa na values, values zinatia bongo makali liweze kushika ilmu vizuri, kwa sababu elimu ni nuru. Tupate mwingine wakati tunaambiwa umeisha. Mwingine? Naam. Kuna mwingine? Tutafanya nini ili tuwe manufaa katika jamii, tuwe watu wa maana katika jamii? Naam. Pate mwingine mmoja. Tutatia juhudi masomoni, tutakuwa hardworking sisi. Naam. Nauliza sisi vijana wa Mandhry Motivation Group na wale vijana wetu wengine wanaotusikiza katika mitandao ama ndugu zetu wa kike ambao wako katika sehemu tofauti, tunaahidi ya kwamba tutakuwa na bidii katika masomo. Nataka ile sauti ya Mandhry jamani. Tutatia bidii katika masomo yetu? Naam. Tutatia bidii katika masomo yetu. Tuahidi ya kwamba tutakuwa na maadili mazuri. Tuahidi ya kwamba tutahakikisha umma wa Kiislamu utakuwa na watu ambao kwamba wako hai na wenye manufaa. Tuahidi ya kwamba ikra, kusoma ni ibada, na tutachukulia masomo ni ibada. Kwa hayo mengi machache, kwa sababu ya muda imebidi tu stop, tukomee hapo, lakini mimi nawaomba sana tena sana tuwe na mtazamo mwingine tofauti kabisa katika masala ya nini? Ya ilmu. Tuchukulie elimu ni dini, tuchukulie elimu ni ibada, na nikiingia ndani ya masomo naandikiwa thawabu na malaika wananifinika kwa mbawa zao. Innal malaikata latadhawu ajnihataha. Naam Sheikh, si ni kweli? Tuko pamoja? Malaika wanamfinika yule ambaye kwamba anatafuta nini? Ilmu. Wewe ni mtu mkubwa sana. Kwa hivyo tuishike elimu kisawasawa, tuikumbatie elimu na tutengeze umma ambao kwamba uko hai, tukielewa Iqra, a clarion call for Muslim umma. Nasema asanteni sana kwa kunipa muda niwe pamoja na nyinyi leo hii, na washukuru sana kwa kunisikiza. Sehemu yoyote ambayo kwamba tumeteleza tukakosea, ni ubinadamu, na mwanadamu mkamilifu ni yule ambaye kwamba anakosea. Kwa hivyo mtatusamehe kwa makosa yetu. Chairman, nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki kwa jalsa hii tukufu, jalsa ya maendeleo na jalsa ya baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimemuomba chairman amuombe, najifakhiri na nasikia raha, mwanafunzi wangu aseme neno moja mawili, kisha ustadhi wangu na yeye azungumze moja mawili, muone ni kweli anayesoma zikasomeka kweli hubadilika. Kwa hivyo naomba, unajua wakati umeenda, lakini nakuomba kwa hisani yako, sitakuita mwanafunzi na kuita kwa chea, engineer, cheo chako engineer, tafadhali karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran maalim, mimi ni mwanafunzi kwako bado na ni mwanao, Kinasaba ya kielimu. Leo ni fakhri kuja kuitambua nasaba yangu ya kielimu nyingine kwamba Imam Sheikh wetu Muhsin ni babu yangu kinasaba kielimu. Nimepata fakhri kubwa. Inna hadha alilma dinun falyanzuru amman takhudhuna dinakum. Imam Muhammad bin Sirin asema hakika hii ilmu ni dini, basi angalieni ni kutoka kwa nani mnaichukua hii dini. Haya maneno ni mazito sana. Mfano mwema munaoona mbele yenu kwamba Sheikh Muhsin yuko hapa, alimfundisha Maalim Baishe, Maalim Baishe akapata taufiki akawa mwalimu, na ni moja katika kazi bora na ni sunna kuwa mwalimu. Leo mbele yake kuna mwanafunzi wa Maalim Baishe ambaye ni mimi. Ina maana gani? Ukisikiza, ukifuata, ukiwa na adabu utaongokewa. Si jambo ati la miujiza, hapana. Ukiwa na nidhamu, ukiwa na adab, na katika mengi ya mafunzo mtakuja kuambiwa, kuna baadhi ya mashekhe na maimamu wakwambia watamani kwamba miaka yao yote wangefundishwa adab wala si elimu, ama katika miaka yao mingi wangefundishwa adab kwanza alafu elimu. Yako mbele yenu. Sheikh Muhsin ni babu, akamzaa mwanawe kielimu Sheikh Baishe, Maalim Baishe, alafu na mimi na wengine pia watakuja baada yangu inshallah. Sasa msiliangalia hivyo peke yake. Mwajua kwamba unapomfundisha mtu ni moja katika sadaka jaria. Wewe wajua ni thawabu ngapi Sheikh Muhsin leo twamuonea wivu, ana thawabu ngapi? Idadi ya wanafunzi aliofundisha yeye na Ustadh Baishe na mimi, zile thawabu zote zenda kwa Sheikh Muhsin. Thawabu tosha kabla hata hajafanya haraka wala ibada nyingine. Mwapenda hivyo ama mpendi hivyo? Kwa hivyo kusomesha si kazi duni, ni kazi kubwa sana. Kusomesha ndo huzalisha mainjinia, kusomesha ndo hutoa mashehe, kusomesha ndo hutoa madaktari, kusomesha hutoa kila aina ya fani. Kwa hivyo msiangalie peke yake kwamba mimi nikisoma nataka kuwa mtu fulani. Itie kwenye akili yako kwamba wewe pia wataka kuwa mwalimu. Na khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, katika hadithi ya Imam Bukhari, mbora wenu katika wale watakaosoma na watakaosomesha yule ambaye atakayesoma Qur'ani na akaifundisha. Nisikizeni vizuri. Sisi mara nyingi hadithi tukiisoma twadhani ni kwamba ni kuisoma Qur'ani na kumfundisha mtu kuisoma Qur'ani. Qur'ani imebeba mengi sana, hatuwezi kuyazungumza. Ilikuwa ni amri kutoka kwa mwalimu wangu niseme moja ama mawili, na inshallah iwe nimetimiza ahadi hiyo, na hatuwezi kumkosoa kwa yote aliyosema. Sisi ni wanafunzi kwake na tunamuomba azidi kutuombea dua kila anapotuona, atupate taufiki ya walimu. Dua ya mwalimu ni moja katika zile dua kabuli kama ya mzazi. Kwa hivyo omba sana unapokuwa madrasa, unapokuwa skuli, omba sana mwalimu wako akuenulie mikono, akuombee dua upate taufiki na fahamu ya kushika. Kwa haya machache, shukran wabillahi tawfik. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina zaidi ya kuzungumza isipokuwa nimefurahi sana, moyo wangu umekuwa safi kabisa kumwona mwanafunzi wangu Maalim Baishe amealikwa katika hii motivational class na akakubali kuja na yuakaa Kongowea yeye. Ametoka huko amekuja hapa Kibokoni. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa mengi ashazungumza Al-Ahmad, ashawaeleza hapa, na wakati ushafika tena wa sala. Basi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.